Bana, tuko live kabisa Jazo Fast Food Tabata Bima hapa. Nimemfuata ndugu yangu Mr. Mwanya tuzungumze naye mawili matatu, and of course tukasema tuje hapa Jazo Fast Food kuweza kupata makul kidogo wakati tunazungumza, and of course tayari wametanguliza vimiminika hapa, juisi fulani smooth za matunda. Ndugu yangu katika vitu vya tende, sio shida zake. Anaitwa Mr. Mamen bwana, endelea kufuatilia 96 Link pamoja na Bongo Plus. Tuko hapa kwa ajili ya kupa exclusive interview, na ndio maana tumekuja hapa Tabata Bima Jazo Fast Food, si ndio? Sasa Mr. Mwanya anakuaje?
Safi kwema ndugu yangu.
Kwa vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ba, kitambo.
Muda kidogo ni katika utafutaji.
Si ndio?
Wanatafutia huko, mimi natafutia huko. Mwisho wa siku lazima tupishane muda fulani.
Sasa mimi Mr. Mwanya, kuna mengi sana nataka tuyazungumze, lakini kabla ya hayo ambayo niliyapanga kuyazungumza, lakini wakati niko njiani nakuja hapa nimekuta umetanguliza posti ambayo umetumia bili ya fedha nyingi kimda mfupi yani. Sasa Mr. Mwanya, mbona hizi fedha anaweza akaamua akazitia tu kwa watu yatima akawasaidia, lakini yeye anaamua yeye atumbue tu atumie yale na wanaye.
Okay. Okay, naomba nikusahihishe hapo kwa maana ya kutopeleka fedha kwenye watoto yatima. Ujue haya makundi ya watu wanaohitaji msaada, mimi naweza nikasema ni makundi ambayo yanaongozwa sana kukumbukwa kwa karibu kila siku. Na mimi pia nimekuwa na hiyo kawaida, lakini this time nimeona ni keti na watu ambao sio wa aina hiyo. Kwa sababu unajua imezoeleka kwamba maskini ndo anamuhitaji sana mtu ambaye amevuka kwa ajili ya kuketi naye kwenye vitu kama chakula, vitu kama kupewa fursa, umeona, kuchangiwa maongezeko kwenye biashara zao, kutatuliwa matatizo yao. Lakini kumbe kuna uwezekano hata mtu mwenye kipato cha kawaida au cha chini kumwalika mtu ambaye ana kipato kizuri kikubwa na mkaketi pamoja mkala. Kwa mimi nimeona kwa muda huu, nimeona nifanye kitu kwa watu ambao wananishabikia, wananisupport. Sikujali hali zao za kiuchumi, sikujali status zao zile za maisha kwamba huwa anapitia nini anapitia. Mimi nilichokitaka tu mimi ni nile pamoja, kwa sababu niliwiwa kula pamoja na watu ambao wananisupport. Ndio maana ukaona hicho ambacho kimeweza kutokea.
Si ndio?
Na sikujipanga kwa hiyo. Mimi nilikuwa nimejipanga kwa milioni.
Ah, ah. Yaani kwamba
Ila sasa wenyewe waliokuja yani hawajui kula, hawajui kutumia hela za msanii.
yaani kumbe plani yako ilikuwa ni kutumia milioni kwenye misosi.
Yaani mimi nilisema hivi nahitaji watu 20. Na nilisema hivi utakula unachokitaka, sio unachokiona.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hapa Jazo kuna karibia vyakula vyote. Vyakula karibia vyote umenipata, na bei zao kidogo ni nzuri kulingana na pia na ubora wa chakula. Kwa hiyo nilijua kabisa idadi ya isiyopungua watu 20. Sasa nilijua kabisa watazidi kwenye 30, kwenye 40. Sasa bajeti ya mtu mmoja mmoja, let's say labda amekula 20,000, wako 40, hiyo 800,000.
Ndio.
Juisi, maji, hiyo ni milioni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejipanga kabisa, nikasema nimejipanga na milioni. Ngoja nikuoneshe salio hapa.
Hapo kwa ushahidi.
Nafikiri umeweza kuona salio ile. Unaona salio lilobakia?
Ah.
Sasa hapo sijakuonesha kwenye mabenki mabenki. Hii ni kwenye simu kwamba nilijipanga kabisa kwamba leo naenda kula. Lakini isingezidi milioni. Kama wangezidisha sasa hapo wangeosha vyombo. Umeona? Of course ni pesa ni nzuri, lakini ni pesa ambayo Mungu anatubariki. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na muda pia wa kuwakumbuka marafiki zetu, wenzeni kutoa kwa sehemu tunapata, tunagawana nacho. Nafikiri hiyo ndio formula nzuri ya upataji.
Sahihi kabisa.
Ukitoa unapata zaidi.
Okay. Sahihi kabisa. Kumbe sio lazima tu tunapeleka kwa watu yatima, muda mwingine hata wenyewe tunawezekana hawali vizuri pia.
Of course. Unajua sio kila mtu ana kila siku atakuwa yuko vizuri. Siku nyingine kweli yuko vizuri, ana ghetto nzuri, ana nyumba nzuri, ana usafiri, lakini kuna siku anabanwa.
Sure.
Sasa ukimuotea na ukimkirimu roho yake, akifurahi, wewe unabarikiwa zaidi.
Sawa. Mr. Mwanya, moja kati ya jambo ambalo wasanii huwa mnapitia sana na ni hizi story ambazo mnahusishwa kwenye mambo mengi ya kiutapeli. Nimeona pia umetoka kushare pia kwenye Instagram yako, watu wengi wamekuwa wakitumia jina, watu wengi wamekuwa wakitapeli watu kupitia majina ya wasanii, jina lako pia limetumika. Kuna watu wamelizwa Mr. Mwanya kupitia wewe. Nyinyi huwa mnazipokea vipi? And of course huwa mnafanyaje muda mwingine kuwalinda mashabiki zenu kwa matapeli kama
Oh, sio kitu kizuri kwa kweli. Sio kitu kizuri sana. I mean, kutengeneza jina lako and then jina lako tena likatumika negatively kwa maana ya kuwaumiza watu. Unakupa sehemu ya story ya watu kuumia kuhusiana na jina lako. Ni kitu ambacho kinaumiza, kinaumiza. Mimi nikipataga tu story ya kwamba kuna mtu kalizwa, Kupitia jina langu. Cha kwanza nasikitika.
Yeah.
Alafu pia cha pili, hatua ambayo mimi naifanya ni kwenda tu tena, ni kutengeneza tu tena ujumbe kwa highlight watu wangu, kuendelea kuwa makini na kwa highlight watu wangu ni kwa namna gani wanaweza wakanipata mimi kulingana na njia ambazo zimetumiwa wao kupatikana na hao matapeli.
Yeah. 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 Okay.
Mfano mzuri, nilikuwa ninamtangazia mtu masuala ya mabando haya. Yes, sasa ninatangaza kabisa, ninaweka na account yake, ninaweka na namba zake mimi. Lakini sasa unakuta tapeli, kuna video alichukua video yangu kule kwenye kutangaza jina anatoa, kwenye kutangaza namba anatoa, anachukua ile kwamba mbele mimi natoa huduma fulani au mtu fulani anatoa huduma fulani.
Yeah.
Alafu ana attach vitu vyake, ana approach watu au watu wanamu-approach, anawaliza.
Do.
Kwa hiyo mashabiki au watu ambao unakuta wananifuatilia mimi waga na wahasa sana. Mpata taarifa kutoka kwenye mtandao wangu mkuu ambao uko verified.
Yeah. Sure.
Umeona? Na kama ni namba zangu mimi za simu, namba zangu mimi za simu nimezi highlight. Majina yangu mimi ni Goodluck Onesmo Klaus, nimezi highlight kabisa. Lakini pia kabla hujatuma pesa, unawezaje kutuma pesa nyingi sometimes bila kujiridhisha?
Sure.
Umeona? Bila mimi kusaini, bila kunipigia video call, bila kuonana ana kwa ana.
Yeah.
Yaani unaniamini mimi vipi?
Sure.
Umeona? Kwa hiyo of course ni watu wanatakiwa wawe makini sana namna gani ya kupata taarifa kutoka kwa mtu yule ambaye umekuwa ukimfuatilia. Kingine, utapeli sio kitu kizuri aisee. Yaani matapeli sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Kazi zipo nyingi sana, kazi zipo nyingi sana. Unaweza ukabuni, unaweza ukafanya na unaweza ukafanikiwa. Unaweza ukafanikiwa bila kuharibia wengine, bila kuzuru wengine.
Sawa sawa. Da, mashabiki kamezungumza vyema sana Mr. Mwanya. Nafikiri ni hiyo ndio njia sahihi ya nyinyi kufanya vitu vyenu mambo yakaenda sawa. Mr. Mwanya, wewe na Baba Anjella vita yenu ilifika mbali katikati, nimeona mashela, nimeona mmeziguana sana zile mixer ma studio na nini, hamjamalizana bado?
Yule kilele cha kumalizana ni tarehe 26 mwezi wa 6.
Okay.
Kwa sababu kumpiga mimi ilikuwa nimpige yani ninavyotaka mimi, yani sio anavyotaka yeye. Umeona? Kwa sababu mimi ndo mkubwa kwake. Mkubwa kiumri, mkubwa kiusanii, mkubwa kikazi, mkubwa kiuchumi, mkubwa kwa kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kumpiga kwa namna yoyote ninayotaka mimi. Ila nilichoshauriwa na wakubwa ni kwamba nimpige alafu maisha yangu yabadilike. Yaani nimpige alafu nipate pesa ambazo zitaweza kufanya kitu kwenye maisha yangu.
Okay. Yeah.
Zile habari za kusema unampiga tu mtu unaishia kusema nimemtoa manundu sijui nini, amezimia sijui nini, alipupua, zile za kizamani.
Yeah, sio kweli.
Siku hizi ngumi ni ajira, ngumi ni pesa.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo niliomba Mungu nipate masponsa kwa ajili ya kuweza kutusponsor kwenye hili, na kweli tumepata sponsor.
Baba.
Tumepata sponsor. Huyu ni Feiros, wanasimamia sana michezo ya ngumi na nini, na ndipo hata mkali wenu ameloea huko.
Sure. Sahi.
Kwa hiyo kilele chetu ni tarehe 26 mwezi wa 6. Nafikiri sisi ndio tutakuwa tuna pambano la ufunguzi. Raundi 3, raundi 4.
Yeah.
Yule raundi ya kwanza.
Utoboi.
Atoboi. Alafu ile nadharia ya kusema sijui mwili wake, umbo lake, watu endelee kuwa nazo. Ile nadharia watu endelee kuwa nayo.
Yeah.
Ila mimi na walimu wangu na viongozi wangu na kaka zangu ambao wamefanya vizuri kwenye mapambano na ujuzi ambao wananielekeza mpaka sasa, yule achomoe.
Na uzito sawa.
Uzito hata uwe tofauti. Kwani ali Daudi na Goliathi uzito ulikuwa sawa? Mtu akishazingua hakuna vya kuangalia uzito, ni kumtofyola babu.
Ajiandae.
Kikubwa si una saini?
Eh.
Kwamba wewe unasema unamuweza Mwanya.
Eh.
Mwanya anakuambia umwezi, utapigwa utakaa. Sawa? Sasa hapo hakuna, yani hata ile mikataba, yani hakuna haja ya kuchambua sana kwa sababu ukichambua sana ni kama unaogopa.
Yeah. Sure.
Tarehe ni hii hapa, jina ni hili hapa, fungu ni hili huku, saini huku. Hizi habari za uzito sijui nini, sijui atakufa, sijui atafanya hizo achana nazo. Kwa sababu gani? Mtu kashaamua kuwa kiburi ni kumtofyola.
Sawa sawa. Si ndio?
Kwa hiyo tarehe 26 niweke wazi pia kwamba sikupambana, tukupambana lile likopo ni mapambano yalikopo ni ya watu wengine. Kuna mapambano yali samba samba juzi hapa.
Eh. Yeah.
Yalikuwa ni ya watu wengine. Sisi ni tarehe 26 mwezi wa 6.
Sawa sawa.
Yani lazima niwawakilishe vizuri.
Si ndio?
Zitakavyokuwa zinatoka, zitakavyokuwa zinaingia, watu hawatoamini.
Sawa sawa.
Na mimi nimekuwa ni mtu wa kuwashangaza watu.
Si ndio?
Yeah.
Mr. Mwanya, kama sio mwaka jana, mwaka juzi hapa kulikuwa kuna story serious sana kati yako wewe na Mr. Black.
Mitandaoni sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa anajua chanzo chenu zaidi ya watu wa karibu na wasanii. Ikikupendeza leo utuambie kipindi kile mlikuwa mnazinguana kitu gani na Mr. Black, kwa sababu ilikuwa ni mchongo fulani serious sana.
Mr. Black ni mdogo wangu. Sijawahi kupishana naye ni serious way in such, ila kupishana kupo, lakini ni ile kikawaida.
Okay.
Na ile kikawaida. Nafikiri ilikuwa ni sehemu ya kazi. Mimi nilikuwa napitia changamoto kwenye ofisi ambayo yeye ndo kinara, yeye ndo kiongozi, yani yeye ndo balozi mama.
Ndio.
Hivi nikisema balozi mama sijamtusi?
Ah, yeye ndo yeye balozi mama hivyo hivyo.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa ajali wala yani azingatia anipambanii na nini. Kwa hiyo nikaona mchizi ni mchizi ambaye anajali vitu vyake zaidi kuliko ni mitikasi ya mwanae. Na wakati huo mimi nishamstandia mavitu kibao.
Sure.
Kwa hiyo kuna ile kwamba ngoja nirudi nyuma kidogo. Unajua eh. Lakini otherwise sijai kuwa na tofauti naye. Ndio maana hata sikumbuki kwamba kuna ni sababu gani sasa au ni kitu gani, sikumbuki.
Sawa sawa.
Ila ukiniambia watu kama mtu kama Nkonzala, ukiniambia mtu kama Baba Anjella, ukiniambia mtu kama nani sijui tena nishawahi taka kumpiga sijui ex wangu, yani hao ndio vitu hivyo ndo navikumbuka kwa haraka haraka sasa hivi.
Sawa sawa. Sasa yule Uncle Nzala mbona kama itakuja ionekana unamuonea sasa tukifikia kwenye masuala ya mapambano kama wewe na Baba Anjella.
Sasa yule unajua watu wengine wachawi wachawi hawa. Unajua mpaka mtu ana hivi kuna zile scenario zinatokea, wewe unaona kabisa hii hainiingia akilini. Lakini ukitizama uhalisia unaona kabisa kwamba mpinzani yuko serious, yani yuko serious. Mfano ukute labda mbwa anambwekea simba. Au unaweza mpaka ukashangaa sasa huyu huwa anatafuta nini huyu? Ndicho hicho kilichokuwa kinatokea. Lakini mimi kwa sababu mimi najua mapambano, nazijua vita. Mimi sikuweza kuidharau ile vita.
Okay.
Vita ni vita. Vita sio eti umri, rika, urefu. Vita ni mtu tu akishasema bwana, mimi bwana nina shida na wewe. Basi inatakiwa tu uwe serious ndugu yangu. Otherwise utapata mshtuko, utapata mshangao na wakati huo utakuwa ushapoteza tena.
Si ndio?
Hiyo ni KO wenyewe wanasema. Kwa hiyo ni katika kuwekana sawa, ni katika kutambiana na nini, ndio yale yaliyotokea yalivyokuwa yanatokea.
Sawa sawa.
So far tumeshamaliza. Yeye anaendelea na mitikasi yake, mimi naendelea na mitikasi yangu. Sasa ndo kuna mshamba naye katokea kwa mbele, ndo nataka pia nimalizane naye.
Sawa sawa. Nimesikia kwenye nyinyi ma comedian kuna wengine kati yenu wanakuaga wanaingiaga DM kwa mashemeji zao, yani kwa wapenzi wenu. Na nasikia sana sana wapo hao, yani mfano kwa mimi Mr. Mwanya ambavyo ume-expose mwanamke wako, kuna masela hapa hapa kwenye industry wanaingiaga DM. Nafikiri hata hilo swala sasa hivi kiredio pia limekuwa linamtesa sana. Inakuwaje wenenu pia wanawapendaga wapenzi wenu?
Okay, sasa ndo tunasemea usnitch. Tunasemea usnitch. Mimi nimekuwa sio mtu wa ku search DM kwa mtu wangu kwa sababu ninayo malengo kimahusiano. Yaani kwenye mahusiano yangu mimi ninayo malengo yangu.
Okay.
Nina goals zangu kwamba nipate mtoto, tufike hatua fulani ya maendeleo, tuje swala la ndoa. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi vya kusema sijui eti huyu nani sijui nani sijui, naona kama viwaga, yaani naona kama vitanipotezea focus.
Sure.
Na magomvi yakishakuwa mengi kwenye mahusiano, hata kama mtakuwa mnapatana, mnagombana mnapatana, mnagombana mnaelekezana, mnagombana mnaelekezana, kuna ladha inapungua.
Sure.
Yaani kuna dosari pale mnakuwa mnaiweka. Kwa hiyo mimi naonaga pia ni kipimo cha msichana wangu kwamba anatakiwa ajue kwamba vita alionayo kunihusu ni kubwa kimahusiano. Kwa anatakiwa stand kweli kweli, asimame kweli kweli. Na hatakiwi kutegemea mashambulizi yatatokea upande gani.
Sure.
Atatoka kwa masponsor, atatoka kwa waganga, atatoka kwa makomedi, atatoka kwa marafiki zangu, atatoka hata kwa ndugu zangu. Simenipata?
Sawa.
Kwa sababu tayari mtu tayari ushakuwa na mpenzi ambaye mna chemistry, mna maelewano, ana muonekano. Kwa hiyo watu tu hawapendi, yani watu hawapendi tu wewe kuwa na amani.
Si ndio?
Umeona? Kwa mwisho siku unakuta wanafanyaje? Wanaamua kukushambulia katika namna hiyo kwa kukukosa kwenye engo nyingine ambazo wao walitaka wakushambulie.
Sawa. Nenda kama mashambulizi pia hiyo.
Lakini hiyo ni mashambulizi kaka. Lakini kwa hicho ni kinabaki kwa kipimo cha msichana wangu. In case imetokea amenisaliti, yani maana yake pia ni sehemu ya hizo plan.
Ndio. Lakini pia nikishagundua kwamba mtu fulani ambaye ni rafiki yangu au yupo kwenye cycle yangu akam approach mtu wangu, basi kwangu mimi tayari anakuwa ni adui. Anakuwa ni ameni attack mimi pia.
Okay.
Yaani akubaliwe akataliwe, anakuwa ameni attack na anakuwa ni adui. Kwa hiyo kinachokifanya sasa mimi ni kuendea tu na mitikasi yangu. Kama nilikuwa namuhusisha vitu vyangu siwezi tena. Kama nilikuwa namuita kwenye bata zangu siwezi tena.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama alikuwa again vitu, yani siwezi tena, kwa sababu tayari unakuwa ni usaliti kama usaliti mwingine.
Sawa sawa. Leo bwana ni dabi Simba na Yanga, na uzuri wiki hii ina dabi fulani zote mbili, na tunapovuka mwaka mpya, mwezi mpya pia kuna dabi nyingine ya Simba na Yanga. Tunataka neno lako leo Mr. Mwanya, leo Simba Yanga, mnachomoka kwa Simba, Simba anaingia kwenye 18 zenu leo.
Simba wajichanganya. Kama unakumbuka nilivyokuwa nautizama mchezo wa Simba na alikuwa ni Mlandege ndo akafuzu kwa magoli 3 nafikiri kwa 1.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na utizama ule mchezo, matamanio yangu na maombi yangu yalikuwa ni Simba ashinde.
Okay.
Na sio kwamba ilikuwa ni content, yani nilikuwa naombea ukweli Simba ashinde, kwa sababu ni skendo kuchukua kombe alafu unamfunga mtu ambaye tuseme hata kama ni bora lakini hategemewi kwa ule ubora ambao atauonesha.
Yeah. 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 Ndio.
Umenipata? Status pia ya timu. Kwa nilikuwa natamani sana kombe nichukue, lakini nichukue kwa mtu ambaye ni kiburudisho kwangu.
Okay.
Sasa kiburudisho cha Yanga ni Simba.
Yeah.
Tuna almost miaka 4 tunachukua tu makombe, yani wao sijui tangu 2000 na ngapi, tangu 2000 na sijui tangu 2010, sijui tangu uhuru. Umenipata? Kwa hiyo hii finali waga always ni ngumu. Lakini finali afu kombe lile pale, afu ni Young Africa. Labda kama ungekuwa labda ni labda kama ungekuwa ni mchezo wa kuchangisha neti, labda sijui mchezo labda wa kuchangisha mabwawa ya samaki, sawa, tungeweza kupata matokeo yoyote ambayo Simba ingekuwa ni aweni kwake. Lakini kuna kombe na linaonekana lile pale. Imagine Prince Dube ndo analiangalia kombe lile pale, Okello analiangalia kombe lile pale, Mohamed Hussein analiangalia Pacome. Unajua kuna mchezaji anakuwa na performance ya kiwango fulani asipoona kitu fulani, na kuna mchezaji anakuwa na performance ya kiwango fulani akiona kitu fulani. Yanga ikishalionaga kombe mzee, yani sahau kulibeba hilo kombe.
Eh bana.
Sasa kwenye idadi ya magoli sasa sio chini ya goli 3 leo. Hii ni kombe la Muungano, anakufa 3, alafu ile nini dabi sasa ile ambako wametupeleka kwenye ule uwanja wao ambao wanafikiri kwamba watachomoka kule, atakufa 3 pia.
Yeah. Ah ah.
Atakufa 3.
Zanzibar 3 3.
Kwa kuna moja hapo ina 3-0, kuna nyingine ina 3-1. Yaani kuna moja hapo ina 3-0, kuna nyingine ina 3-1. Anifungi mechi yote. Hii mechi ya kwanza hatotimua viongozi, hatotimua wachezaji.
Eh bana.
Yaani ataona sasa ile ya pili ndo tukipiga sasa ndo anaenda kuvuruga vuruga uongozi, sijui nani, sijui yaani
Kombe la Muungano tafanya. Yeah. Nikikumbuka mchezo wenu uliopita kidogo ilikuwa kashikashi, Simba alikuwa yuko juu sana.
Tulikuwa tuna majeruhi wengi, lakini pia kama unakumbuka alifanya matukio mengi sana ya uchawi uwanjani, alifikia mavitu kibao. Umenipata, maji yalikuwa ni mengi sana ehe.
Maji mengi.
Kwa hiyo sisi pia timu yetu ilikuwa inafatiki, tulikuwa tuna michezo mingi mfululizo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukajikuta tuna perform kwenye kiwango dhaifu.
Yeah.
Sasa imagine tupo kwenye kiwango dhaifu, lakini tulikuwa tunapata namna, amini, wakati wa kushambulia na hatukuweza kupoteza mchezo, kwa maana tulitoka suluhu ya bila kufungwa au bila kufungana. Sasa tuko bora, mimi nakwambia leo akitufunga wajue kabisa wametufunga tukiwa bora. Chemistry imekubali huko. Prince Dube, Maxi na Okello, mtu kama Damalo, goalkeeping yangu, ameni backline yangu. Yaani akinifunga leo basi nitasema kweli ana timu. Lakini leo achomoki. Yaani akinifunga leo sina kisingizio, maana yake niko vizuri, yani niko timamu na akili zangu timamu.
Bwana, Young Africans na Simba leo fainali ya Muungano. Mr. Mwanya anathibitisha leo timu imenyooka, haina vipengele. In case leo Simba akishinda basi kamfunga Yanga akiwa amenyooka, ila in case Simba akipigwa kapigwa na kikosi bora cha Yanga, si ndio?
Yeah.